Niliua wanafunzi 50. Bustani tunaweka skuli watano kila bustani.
Kila bustani unaweka misukule watano.
Ndio kwa sababu ukitaka kuwa kiongozi muue mamako.
Fahamu mtu anaitwa Paulo Julius. Kuna timu tunavutana naye, nimekuja hapa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unaitwa nani?
Paulo Julius Mwagisu.
Ni wewe?
Ndio.
Umekuja na nani?
Nimekuja na baba.
Yuko wapi?
Yesu fichua! Yesu fichua!
Una miaka mingapi?
Na miaka 13.
Unasoma darasa la ngapi?
Na 6.
Darasa la sita.
Ndio.
Hao watu waliokuja hapa, nataka uniambie ukweli, uko tayari kuachana nao?
Ndio.
Sasa mbona uko hapa na unawasiliana nao? Wamekufuata, wamekuja kukuchukua.
Ndio, kila
Mzee, wamekuja kukuchukua. Ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa nne.
Wanne. Wewe ni mtoto wake wangapi?
huyu ni babangu.
Wewe ni mtoto wake wangapi?
Watoto wanne, huyu watatu.
Ndio maana nimemuuliza wewe umepoteza kumbukumbu.
Yesu fichua!
Kwa sababu mimi hapa nilipo siko hapa sasa hivi, niko kwenye angalau.
Amina.
Na system yote tunaisoma ya familia yako jinsi ilivyo.
Yes. Yesu fichua!
Wewe huyu si mtoto, wewe ndo mtoto kwake.
Amina Baba.
Wewe ni mtoto wake.
Yes.
Sogea, sogea. Ya B, simama. Usitoke jasho kubwa.
Yesu fichua!
Uwe na amani, mimi nakusaidia. Si ndio?
Amina Baba.
Si unafahamu uko mahali salama. Nataka uniambie kwenye hiki kikundi nani alikuingiza?
Mi tangia nikiwa la tatu
Ulikuwa ukiwa darasa la tatu.
ndio nilijikuta kwenye ndoto nachukuliwa angani, afu naambiwa hivi, kama unatakiwa ukitaka kuwa kiongozi muue mamako.
Hawa watu wanaokuchukua wako wangapi?
Wanawake 6 na wanaume 5, watoto wako 3.
Mbona ni kikundi kikubwa? Nani kiongozi kule?
Kiongozi alikuwa mwanaume na mwanamke, afu mimi ndio nilikuwa kiongozi msaidizi.
Sasa unasikitika nini? Ngoja wakubebe. Hebu sema amen.
Amen.
Kuna watu wanashtuka kama vile ninaposema. Hebu sema amina popote ulipo.
Amina.
Naposema huyu ni mtoto kwa huyu, mnanicheka. Lakini huyu yeye ni mtoto kwa huyu, mimi ninavyomuona na vyeo vyake, huyu ni mtu mdogo sana kwake.
Amina Baba.
Hebu niambie, wewe ni mtu wa tatu kutoka kwa yule mkuu, anafata mke wake, anafata wewe, wengine wote wako chini yako.
Ndio. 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 Ndio.
Mmeshaua watu wangapi kwenye lile kundi lenu?
Tulifanya ajali nyingi, tumeua watu kama 1500. Mimi ndio nilikuwa nachukua mauti natuma wenzangu, wanachukua, saa nyingine kama mabakibaki tunampa mbwa.
Kwa hiyo wewe ndio uko kwenye kitengo cha mauaji.
Ndio.
Kwa hiyo ajali mlizotengeneza ni za mabasi, za daladala au gari au pikipiki?
Vyombo vyote tulikuwa tunafanya ajali.
Mnafanya nini?
Ajali.
Rudi hatua moja, fanya hivi. Rudi nyuma hatua moja. Rudi ya pili. Rudi ya tatu. Ehe, hapo. Na maana kuna hao watu naona wanavyokuchezea. Ehe, endelea kuzungumza.
Kama pikipiki usiku ikipita, kama tunaweka kama paka hapo akilia au watu washakufa.
Wanapata ajali
Ndio. Kila chombo tunaua watu 570 kila siku.
kila siku watu 570, na wewe ndio unasimamia.
Ndio. Ndio.
Ni kwenye vikosi vyote vya Dar es Salaam,
Kuna 4 wako huko mkoani huko Kilimanjaro.
walio mkoani Kilimanjaro ni nani na nani?
Ndio. Mimi siwajui sura, lakini mmoja wa kiume, wawili wa kiume, wawili wa kike.
Ni wazee.
Vijana.
Mzee, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro, lakini naishi hapa Dar es Salaam.
Adui wa mtu.
Wa nyumbani mwake baba.
Sasa hao watu wanakuita wanasema utoke kanisani, wanasema uondoke.
Ndio.
Waambie tumewanasa na wapumui sasa.
Tumewanasa.
Si unaona wanavyopata shida?
Ndio.
Anga si unaliona lilivyokaa?
Ndio. Alafu kila usiku kama nikioga na dirishani wananiita, wananiambia Paulo njoo usioge kwanza, njoo tukafanye mauaji. Au
Ukafanye usioge kwanza, mkaue kwanza. Kwa hiyo mna oda ya watu 570 kila siku.
ndio, au
Ni pamoja na hospitali au ni ajali tu peke yake?
ajali au hospitali tunachukua mioyo ya watu, maini au figo.
Na wakiwa kule hospitali mnachukua maini, mnachukua figo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sasa mnawapa figo gani? Ndo wanaonekana figo zimefeli.
Ndio, tunachukua figo alafu tunaanza kuzila, baadaye tunaondoka.
Mnazila na maini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mnachukua mochwari au mnachukua kule odini?
Tunachukua kabla ya jafa.
Kwa hiyo mnakula figo zikiwa mbichi, zikiwa bado mtu hajafa.
Ndio.
Sasa mnaacha nini kule kwenye mwili wake?
Tukila tunaondoka basi.
Sasa kwa hiyo mkishaondoka wanakufa.
Ndio.
Wale watu wanakufa.
Ndio.
Kwa hiyo mnakuwa mmekula maini, mmekula figo na nini kingine, moyo.
Ndio.
Kwa hiyo mkishamtoa figo anafia pale pale.
Ndio.
Na ninyi mnakula.
Ndio.
Mnatoaje? Mnafanya operation au mnachukua kiuchawi?
Tuna kucha zetu zinakuwa
Kwa hiyo ukifanya hivi hizo kucha zako zinatoka, alafu ndio mnatoa.
zinatoka afu ndio.
Nyie mnapotumwa makanisani mnatumwa kwa kazi gani? Kuwapa watu usingizi.
Mimi kama hivi Jumapili haniiti Jumapili ananiambia hivi, naomba, naambia hivi, nye kikuu cha saidizi, naambia naomba niwe huru Jumapili.
Kwa hiyo unawaomba kibali cha uhuru wa Jumapili.
Sababu ndio kiongozi, naweza kuomba au naweza kuacha na iko kundi.
Una?
Kuacha iko kikundi.
Kwa sababu wewe ni kiongozi.
Ndio.
Nataka uniambie, huyu mama nayemuona amechukuliwa, huyo amekufa, ni mama